Kĩoneki gĩakwa nyandĩkĩte na namba nene, gĩtũmi nĩ kĩrathomeka ona nĩ mũndũ teng'erete, nĩkĩonagwo ta gĩikarĩte nginya nganyũrũragio mũno, no mate kũmenya atĩ ihinda rĩa kĩoneki no rĩrakinya.
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo watazamaji wa mitambo ya Jambo TV. Majina yangu ni Susan Njoki, Evangelist Susan Njoki. Nimetoka Zimmerman Worship Center, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa kunipa nafasi hii ili tunene nanyi neno la Bwana. Neno ambalo Bwana amenipa mchana wa leo ni juu ya kuvuka mipaka, kuondoa vizuizi na kuvuka katika mipaka yetu. Na hilo ndilo neno Bwana anataka tunene nanyi mchana wa leo, maana wengi tumekaa tumezuiliwa, lakini wakati umefika tuenende beyond the boundaries, na ni lazima tu break the limitations ambazo zinatuzuia tuvuke mipaka yetu. Ningetaka kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Zekaria, Zekaria chapter number 2, tuanze hapo 5. Ningetaka kulisoma neno. Again, I raised my eyes and I looked, there was a man with a measuring line in his hand. "Where are you going?" I asked. "To measure Jerusalem," he answered. "To see how great is its width and how great it is its length." Then the angel who spoke with me advanced, and another angel came out to meet him and said to him, "Run, tell this young man, people will live in Jerusalem as though in open country because of the multitude of men and the beasts in her midst." Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Huyu kijana alionekana akienda kupima Yerusalemu, na wakati alikuwa katika zile mbio za kwenda kupima Yerusalemu, malaika mwingine akakutana na yeye, akauliza huyu kijana, "Unaenda wapi?" Akamwambia, "Naenda kupima Yerusalemu, ndio nijue upana na urefu wa Yerusalemu." Lakini yule malaika akamkanya, akamwambia, "Kijana, wacha kupima Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu hili ni jiji la Mungu, haliwezi pimwa, haliwezi zuiliwa." Na yule kijana akaambiwa, "Rudisha kamba, wachana na Yerusalemu." Maana huu ndio ujumbe Bwana anataka tunene na wewe. Wewe, you are unmeasurable. This is our high time to break the limitation, na hatutapimwa katika jina la Yesu. Wakati Jabezu akaendelea akikua, mambo yenye alikuwa anakutana nayo ililingana na lile jina mama yake alimpea. Kwa hivyo mama yake yeye mwenyewe alizuia huyu kijana kuvuka katika mipaka yake kwa sababu ya maneno yake mwenyewe. Wakati Jabezu alijielewa, yeye alisimama akaona ni lazima avuke katika mipaka yake, akaanza ku break the limitations, akaanza ku break hiyo majina. Hata wewe wakati wako umefika uanze ku break all the limitations. Kama ni kwa biashara yako, kuna mtu anakuja anaangalia biashara yako, anaona wewe huwezi endelea. Break all limitation, uende beyond the boundaries. Bwana asifiwe sana, ili ukaguze mioyo ya wengi. Bwana asifiwe sana. Wakati umefika, umelia kwa sababu ya hii Asifiwe. Umekaa wewe mwenyewe unaona mipaka na wewe unaanza kujilimit. Wacha kujilimit. Simama, kwa sababu already adui zetu wamenyang'anywa kamba za kutupima. Wewe endelea, mhubiri, endelea kutangaza neno. Wacha kuwekewa limitations, wacha kuwekewa mipaka, wacha kuwekewa mipaka na adui ambao wanazuia usihubiri neno. Lazima ufike katika hatima zako. Waambie warudishe kamba, waachane na kamba. Lazima uendelee, lazima usonge, lazima neno liendelee. Bwana asifiwe sana. Wengine tunapitia katika kuwekewa mipaka ya magonjwa, tunaenda tunaambiwa hatutapona, magonjwa yetu iko juu sana. Break all limitations, ondoa hizi vizuizi, ondoa hii mipaka, waambie waachane na kamba za kukupimia siku zenye utaishi, maana maisha yako iko katika mikononi mwa Bwana. Nyakati zimefika. Huyu ni mwaka mwingine. Mwaka huo mwingine ulipitia katika uchungu, ulipitia kuwekewa mipaka, huwezi enda, huwezi rudi. Bwana asifiwe. Kata kauli, go beyond the boundaries, break all limitations ili ufike katika hatima. Kuna watu huwa wananifurahisha katika maandiko Second Kings, wale watu wa ukoma, wale watu wa ukoma walikuwa wanaume wanne. Maandiko inasema ya kwamba Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3 mpaka 7, maandiko inasema ya kwamba hawa watu walikuwa wametolewa na walikuwa wamewekwa katikati ya nchi yao na katikati ya ile nchi ya adui zao. Maandiko inasema ya kwamba wakaambiana, hata tukikaa katika huu mpaka hatutarudi katika nchi yetu, maana tulifukuzwa kwa sababu ya ukoma. Wakasema ya kwamba tutaenda katika kambi ya Washami. Maandiko inasema wakati walienda na ile mgurumo yao, wale watu wa Washami wakasikia sauti ya miguu na wao wakatoroka wakawaondokea. Mambo ingine lazima break the limitations, kwa sababu hawa watu walikuwa wamefukuzwa, hawangekaa, hawangerudi kwao, walikuwa wanaogopa. Bwana asifiwe sana. Lakini walipoenda wale Washami wote wakatoroka. Haleluya! Wenye waliwawekea mipaka, wenye waliweka kwa mpaka, wakakuta hawa watu wameenda beyond the boundaries. Wao ndio waliwaletea chakula, wao ndio waliwaletea utajiri. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wanakuweka limitation gani, haijalishi wamekuweka mpaka gani, lakini kwa sababu unaamini Jehova, wewe ndiye utakuwa msaada wao, wewe ndiye utawasimamisha, wewe ndiye utawaletea chakula. Labda wamekuweka katika mpaka kwa sababu wanaona wewe ni mgonjwa, hawajui ya kwamba unapona ukahubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Usilale, usikae katika zile vipimo, usikae katika ile maisha ya kujipima, usikubali kukaa katika ule mpaka. Go beyond the boundaries, go beyond the boundaries, na utakuja na habari njema. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu mwaka huu anatuvusha, tunaondolewa vizuizi zimesimama miaka mingi, tumekaa katika all these limitations miaka mingi, lakini ni vizuri hata wewe kutamka na mdomo yako, break the limitations. Kubali kutamka neno la Bwana. Zingine utazitoa tu na kujua na kusoma neno, hili neno lita break all limitations. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, na kwa sababu Mungu wetu ni mwema, hata kuacha, lazima utakuja na ushindi. Waambia marafiki zako waache kukupima, waache kuwekewa kamba, kama vile huyu kijana alijaribu kwenda kupima Yerusalemu. Waambie waachane na wewe, wamekupima miaka mingi, lakini 2022 hawatakupima tena. Bwana asifiwe sana. Hawatapima destiny yako, hawatapima watoto wako, hawatapima biashara yako, hawatapima huduma zako, huduma yako. Wengine walipimwa kwa huduma, hata huwezi endelea. Ulianza huduma miaka mingi, lakini kwa sababu ya ile mipaka umewekewa na limitations, ndio unaona huwezi endelea, lakini wakati umefika, kwa sababu unajua yule ambaye unayeamini ni mkuu. Break the limitations. Useme lazima utahubiri neno, lazima utasonga mbele, lazima kile ambacho Bwana ameweka ndani yako, maana aliweka kukiwa na sababu, lazima kitimie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakutangazia ya kwamba wakati ni huu, wakati ni huu, dakika ni hii. Break the limitations, wacha kubali kupimwa tena. Bwana.
Wakuelewe sana, badala ya kukupa mambo mazuri wanakuonyesha vile huwezi endelea. Wachana na watu, sikiza Roho wa Bwana. Break all limitations. Usikie mausia ya Bwana, usikie sauti ya Bwana, utende kadri na mapenzi ya Bwana, na wewe utaona Bwana. Haijalishi ile ugonjwa uko nao, haijalishi wanakuwekea limitations, wanaona uko karibu kukufa. Hawajui unavuka hiyo mipaka ya maneno yao, na uponyaji wako ukuje na wakuone ukihubiri Injili. Wamekuweka limitations kwa sababu wanaona biashara iliisha. Hawajui ambaye unayeamini ni mkuu na ni tajiri na ako na mali. Break all limitations, go beyond the boundaries, na wewe utaona Mungu, utakuwa na ushuhuda mpya, utakuwa na maneno mpya, utaimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Wakigojea uishe, wakigojea uishe na maisha yako yaishe, wanaona mtu mwingine ambaye ametendewa, mtu ambaye amekubali ku break the limitation na kuenda beyond the boundaries. Bwana asifiwe sana. Jabezu kama angekaa na yale maneno ya mama yake, bado angeishi kwa shida, lakini yeye mwenyewe hakungojea mama yake akuje amwambie. Wacha kungojea marafiki wakuje wakwambie. Tangaza kwa sababu uko na neno. Tumia neno likupe mwelekeo. Tumia neno likupe jawabu katika jina la Yesu, na utaweza kusonga, utaweza kuendelea katika jina la Yesu. Nimekutangazia mwaka huu, unaenda mbali, biashara yako unasonga mbali, kijana unaenda mbali, dada yangu unaenda mbali, kwa sababu Mungu wetu ni zaidi ya the limitations ambazo tunawekea. Mungu wetu ni zaidi ya huyu kijana alienda kupima Yerusalemu, maana yeye ni mkuu na yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Ningetaka tu kukutangazia ya kwamba wakati huu na mwaka wa 2022 hutakuwa na limitations tena, hutakuwa na limitation, hutakuwa unapimwa tena. Waambie waweke kamba zao kando, because you are moving on. You are moving. Press on my sister, press on my brother, ili ufike katika ile hatima Bwana anasema, ili ufike katika hatima ile Bwana anataka. Bwana asifiwe. Saa zingine wakati unaposikia about these limitations zinafanya wewe unasikiza tu vile watu wanakwambia. Kuna huyu mama katika maandiko, katika kitabu cha Marko na Marko 7:24 to 30. Kuna mama moja alienda kwa Yesu, na huyu mama huwa ananishangaza, maana yeye alivuka mipaka, ali break limitations, akavuka mipaka kwa sababu alienda kuambia Yesu ati ya kwamba yeye ako na mtoto mgonjwa. Naye Yesu akamuuliza, nawezaje kuchukua mtoto mkate wa watoto, nawezaje kupea mkate wa watoto mbwa? Naye yule mama akawa na hekima, hakukasirika, aliambia Yesu hata mbwa hula makombo. Hilo ni jambo lingefanya akuwe limited, ndio asifikie ule uponyaji. Lakini yeye alienda akavuka mipaka, akakuta huyu Yesu. Ikawaje? Yeye hakukuwa wa ile kabila la Yesu. Yeye alienda akauliza, akamwambia mtoto wake ni mgonjwa. Yesu akamwambia, siwezi chukua mkate wa watoto nipe mbwa. Na yeye akamwambia mbwa hula makombo, because alikubali ku break the limitation, alikubali kwenda beyond the boundaries. Uponyaji wa mtoto wake ukapatikana. Mara nyingi, kwa nini unasikia uko chini? Maana wakati uko karibu ku break the limitations, unasikia vile watu wanakuambia, watu wanakuvunja moyo. Usikubali kuvunjwa moyo, usikubali watu wakumalize. Go beyond the boundaries. Waambie wakati wako, wewe unajua Mungu ambaye unayeamini, maana yeye ni Mungu mkuu na yeye ni mwaminifu. Naye kusema kweli, kama vile Yesu aliambia huyu binti, akafurahishwa na imani yake, akafurahishwa na vile aliona kwamba amefurahi. Bwana asifiwe. Na hakukufa moyo. Unajua ni kwa nini unakufa moyo? Kwa sababu unasikia yale watu wanasema, wakati wanakuja ili usifike katika hatima, wanakuwekea limitation.
Limitations in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Kubali, maana Roho wa Bwana ako juu yako. Vunja vunja vizuizi, haijalishi kama ni za kwenu, haijalishi kama ni za marafiki. Vunja hizi vizuizi zote ili uyasikie mausia ya Bwana, ili usikie vile Roho wa Bwana anasema. Bwana asifiwe. Umelia, umeteseka, unaona ya kwamba ni kama ulifika mwisho, mpaka unatamani heri ati utoke duniani. Hapana, kuna Mungu. Kama vile Yerusalemu haikupimwa, hawatakupima. Kama vile walijaribu, hawatakupima, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Amekuandika katika vitanga vya mikono yake na anakujua vyema, anakujua, anakuwaza. Maandiko katika kitabu cha Yeremia 29 na 11 inasema, ninajua mawazo ninayokuwaza ni mawazo mema. Mungu wetu anatuwaza mawazo mema. Hata kama watu wanakuja kutuletea this limitation, wanakuja kutufungilia, Mungu wetu ako na mipango mema na tutavuka, tutafika katika ile ng'ambo ingine. Bwana asifiwe sana. Nataka nikutie moyo, nataka nikutie nguvu, lazima utafika. Vuka katika hiyo mipaka. Farao aling'ang'ana na wana wa Israeli ati wasivuke mpaka, alikuwa anawaambia endeni na msiende mbali. Ukikaa karibu na hii mpaka, shetani atakuwa anakutumia. Ukikaa karibu na hii mpaka, shetani akikuhitaji. Farao alikuwa akihitaji wana wa Israeli, naye Musa akawaambia, sisi tunaenda kutumikia Mungu wetu. Lazima tungesonga mbali, lazima wangetoka katika mpaka wa Farao. Toka mipaka ya maadui zako, toka hiyo mipaka ya marafiki. Wamekuwa na wao, lakini wamekuwa wanakuwekea limitations that huwezi enda mbali, huwezi hubiri mbali, lakini wakati umefika tuende beyond the boundaries. Let us break the limitations, tukiwezeshwa na Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninajua ni kuna mtu ninanenea ambaye anahisi ya kwamba kweli mimi nimekaa katika hizi vipimo, kweli mimi nimekaa ni kama niko katika mpaka, lakini ninakunenea usiku wa leo hutakaa tena katika hii mipaka. Unaenda, unasonga in Jesus name. Amen. Nashukuru Bwana kwa vile tumekuwa pamoja na wewe katika hili neno. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu, na kama vile tu neno la Bwana limesema that it's our high time to go beyond the boundaries and to break all limitations. Na iwe hivyo katika maisha yako. Labda saa hii unalia, unauliza, kweli ni mimi ninasikia ya kwamba kuna mipaka niliwekewa, ninaenda kufika kwa baraka, mpaka unanizuia. Lakini kama vile malaika alikuja akaambia kijana arudisha kamba, hivyo ndivyo ninakutangazia. Kamba za kukupima 2022, Bwana na akuondolee. Bwana na akuondolee vizuizi zote katika jina la Yesu. Hata wewe kujitangazia katika maisha yako. No more limitations. You are unmeasurable in the name of Jesus. Ninakutangazia hivyo msikilizaji wangu, mtazamaji wangu wa Hijabu TV, ninakutangazia ya kwamba hawatakupima tena. Hawatakuwekea vizuizi tena. Utayaona matunda, maana umevumilia ya kutosha. Mungu wetu akubariki, Mungu wetu akukumbuke, Mungu wetu asikie kilio chako. No more limitation. In the name of the Father, of the Son and the Holy Spirit. Ninashukuru Bwana. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana hata kwa kunitazama. Mungu awabariki sana. Ninashukuru Bwana, Mungu wetu akubariki. Ningetaka tu kuomba na wewe, kwa sababu unauliza, kweli mimi mchungaji, mimi ndiye nimewekewa hizi vipimo, mimi ndiye na familia yangu nimewekewa hizi vipimo, mimi ndiye nimewekwa katika hii mpaka. Ningetaka kuomba na wewe na to break all the limitations ili uweze kufika katika hatima yako. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Wewe Mungu wetu ni mwaminifu. Umetukumbusha siku ya leo ya kwamba wakati umefika utuondolee hizi vizuizi. Wakati Yetu. Bwana, ninatangazia huyu mtazamaji, Bwana utamfikisha, utamvusha Bwana katika hii mipaka, utamuondolea vizuizi ambazo zimesimama katika maisha yake. Bwana, wengine wamewekewa vizuizi za magonjwa, Bwana ninatangaza uponyaji wao. Wengine wamewekewa vizuizi hata hawezi endelea. Bwana, ninaomba ukawasaidie, ukawapiganie, ukawaondolea hizi vizuizi, ukawafukishe mipaka kama vile ulikumbuka Jabezu. Bwana, hata hao ukawakumbuke katika jina la Yesu. Ni asante maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Asante sana kwa kunitazama, asante kwa kulisikia neno la Bwana. Labda ungetaka namba yangu ili unaweza niongelesha, tunaweza ongea na wewe. Ukinipigia simu, mimi sisimangi simu, tunaongea na wewe. Namba yangu ni 0728 416 758. 0728 416 758. Majina yangu ni Evangelist Susan Njoki Gathuo. Kabla sijamalizia, ningetaka kusalimia marafiki wangu wakiongozwa na Trufena, Rosemary Wairimu, George Mungai, Muhure, Veronica na Nancy, Steve na mke wake, watoto wangu George, Jerry na hata mama yangu, wote ninawasalimia mahali popote walipo, na marafiki zangu zote kutoka Zimmerman, wote ninawasalimia. Na kuna wasichana wameniambia niwasalimie, wanafanya hoteli inaitwa Golden Crown wakiongozwa na Wanjiru wa Gakuka na akina Jackie and others, wote ninawasalimia katika jina la Yesu. Zote hata kama sikukutaja bado ninakupenda. Ni wakati wetu to break all limitations and to go beyond the boundaries. In the name of the Father, of the Son and the Holy Spirit. Amen. Na ukitaka kuniona, niko Facebook naitwa Susan Njoki, na YouTube ninajiita Susan G. Bado mimi ni mwimbaji, ukienda huko utapata hata nyimbo zangu. Tutaongea pamoja. Mungu awabariki, Mungu awatendee, ninawapenda. Amen.
Nyanĩria kĩoneki gĩakwa nyandĩkĩte na namba nene, gĩtũmi nĩ kĩrathomeka ona nĩ mũndũ teng'erete, nĩkĩonagwo ta gĩikarĩte nginya nganyũrũragio mũno.